Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake ndani ya mkoa wa Tanga, na kubwa ni kuangalia kazi zilizofanywa na serikali ndani ya mkoa huo, kazi ambazo zinaenda kupunguza au kuondosha shida za wananchi wa mkoa wa Tanga. Moja ya kazi zilizofanywa na serikali ni ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyojengwa mkoani Tanga, na alipata nafasi ya kuitembelea shule hiyo, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake. Nilipofikishwa hapa, nimepitishwa kwenye ramani ya shule hii, na kwa kiasi kikubwa nimefurahi kuona awamu ya kwanza ya ujenzi wa shule hii umetimia na kwamba wanafunzi wameshaanza kunufaika na uwepo wa shule hii. Hili limenifurahisha sana. Rais aliendelea kusema, serikali ina dhamira ya dhati kuimarisha mazingira ya kujifunza na ya kufundishia na kwa kuweka mazingira salama ya elimu kwa shule za sekondari. Tumeanza na shule za sekondari maalum za sayansi za wasichana. Tutakapomaliza mzigo huu, tutaelekea sasa kwa wavulana. Ingawa wavulana wananufaika sana kwenye VETA, kwenye shule za amali na wasichana wanakuwepo, lakini kwenye masomo ya sayansi wavulana wamewatangulia sana wasichana. Ndio maana tumeweka shule hizi maalum kwa wasichana ili nao wajisikie kwamba wana haki ya kusoma masomo ya sayansi. Rais Samia alimalizia kwa kusema kwamba kwa namna hii tutahakikisha kwamba wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanamaliza elimu hiyo. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, karibu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari nyingi za kitaifa, kimataifa na michezo. Asante.